Nikueleze unielewe. Nilishakwambia usinipigie simu wala kunitumia message nikiwa karibu na mume wangu. Sasa angalia, umenipigia simu, nipo na mume wangu, unatafuta nini? Au unataka mimi nionekaneje? Nilikwambia nikiwa karibu na mume wangu usinipigie simu.
Cutie, unajua kama nishanogewa. Kwa hiyo kukaa mbali na wewe muda mimi siwezi. Nashindwa kuvumilia. Alafu mimi kwani ningejuaje kama uko na mume wako?
Lakini ujue au usijue, mimi ndo nilikwambia usinipigie simu wala kunitumia message. Mimi nitakapokuwa huru mwenyewe nitakutafuta. Sasa angalia,
Basi asija akawa mengi sana. Tufanye basi yameisha. Eh?
unanikera bwana.
Acha basi.
Utakuja kukutwa bure. Kuwa makini.
Sawa.
Vero mama, nini shida? Mbona umesusa chakula umekuja kukaa huku nje? Una shida gani mwanangu?
Hivi mama, unachofanya unadhani ni sahihi?
Vero mwanangu, natamani unielewe ninachokiongea. Eh? Ipo siku utamwona babako.
Mama, kumbuka mimi natakiwa nilelewe na wazazi wangu wote wawili. Wenzangu wamekuwa wakija shule na wazazi wao. Kila siku umekuwa ukija wewe peke yako. Afadhali hata babangu angekuwa amekufa, ungeenda hata kunionyesha kaburi lake. Nafsi yangu ingefurahi hata kidogo.
Vero mama, usiseme maneno magumu kiasi hicho mwanangu. Nisikilize mwanangu. Sawa, babako yuko mbali. Na siku nikipata namba yake ya simu nitampigia, utaenda kumuona. Sawa mwanangu? Sawa. Basi twende ukale. Si unajua mimi siwezi kula peke yangu. Twende mtoto wangu.
Chatani, kuna jambo nataka nikwambie. Unajua Baraka anakupenda sana, ndio maana anakutoa huko akuleta hapa. Unachokwamba kuwa mbali sana na mkewe, sababu mkewe na wewe mkiwa na mahusiano na katika kifahamu kwa makosa makubwa sana, na pia kwa msaada wote haupo. Kuwa makini na hilo.
Da, yaani unajua masikio yangu ni mabovu. Sijakusikia vizuri, umesema?
Nikwambie hivi kwamba uwe mbali na mke wa Baraka.
Sawa sawa. Ila wewe ni mshauri mzuri sana. Ungependeza ukaenda kuomba kazi ya Angaza. Ungefanikiwa sana.
Acha kuwa na maneno ya kujigamba sana, anakuwa katika himaya ya mtu. Kuwa makini. Mimi yangu ni hayo.
Asante.
Neila rafiki yangu, mtoto wangu ananisumbua sana kuhusu baba yake. Kila siku kimekuwa ni kilio cha kutaka kujua baba yake ni nani, na mimi kiukweli siwezi kabisa kumwambia baba yake ni nani.
Kwa nini Maya? Kwa nini usimwambie mtoto ukweli? Kumbuka yule anazidi kukua, umri unazidi kwenda. Mwambie ukweli, najua atakuelewa tu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwambie ukweli, najua atakuelewa tu.
Neila, nahofia mwanangu akimjua baba yake ataondoka kwenye maisha yangu.
Maya, Maya, hakuna cha kuhofia. Mwambie, ni bora kumwambia ukweli tu. Atakuletea matatizo baadaye. Unataka asikie maneno kwa majirani? Cha kufanya, mwite mwanao, mwambie. Nadhani atakuelewa tu.
Sawa, nimekuelewa.
Fanya hivyo bana.
Shemeji, rafiki yangu amelalamikia sana kuhusu wewe kwamba unamdharau, umheshimu, kuna tabia ambavyo kwamba unavifanya sio vizuri kwa upande wake. Anakupa pesa unatumia vibaya. Sasa paka nashindwa kuelewa kwa nini unafanya hivyo. Anakuwa mwenzako anakupenda sana sana tena sana. Vizuri ubadilike.
Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Hivi wewe unaonipa ushauri mimi, wewe ni kama nani na una mamlaka gani serikalini? Hivi unashindwa kufanya mambo yako na kupanga maisha yako yaende vipi, unakuja kunishauri mimi kuhusu ndoa yangu? Sikiliza nikwambie, fanya maisha yako. Maisha yangu mimi huwezi kunishauri hata siku hii moja. Angalia maisha yako yanaendaje. Ingekuwa wewe unajua mazuri, yule mwanamke wako yule ulikuwa nao ungempangilia maisha yake. Sio kuja kunishauri mimi juu ya ndoa yangu, inakuhusu nini wewe?
Hata kama sijaoa shemeji, lakini vitu unavyomfanyia Baraka sio vizuri, ni vibovu.
Hivi utamshauri nini mtu aliyeoa ikiwa wewe ni msela? Unajua mimi na mume wangu tunaishi vipi? Si ndio? Wewe umeoa? Urafiki wewe na mtu aliyeoa unatoka wapi? Jua kwamba umenifuata nyumbani kwangu hapa, sijui unalijua. Nitakudhalilisha wewe.
Lakini shemeji, utanikumbuka.
Umekuwa baba wa taifa.
Sio baba taifa tu, utanikumbuka.
Kwenda zako wewe. Utanikumbuka, utanikumbuka wewe umekuwa baba wa taifa. Una wazimu nini? Anajitia sijui chawa wa mume wangu, sijui kunguni wa mume wangu. Mbona yaani aelewe.
Taarifa ndio hiyo rafiki yangu. Uliyemwamini amekutapeli. Anashirikiana na waganga matapeli. Si uliupuuzia ushauri wangu? Cha kukushauri tu, tulia na ndoa yako, tulia na mme wako, achana na masuala ya waganga, hayawezi kukufikisha popote.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Wewe ndio kunifanyia hivi mimi? Na kwa nini? Yaani msaada wote nimemsaidia. Leo kuja kunitapeli mimi? Kama kweli fadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko binadamu tambulia mauzi tu kama haya.
Unajua mpenzi wangu, namuonea huruma sana rafiki yangu Baraka.
Amefanya nini?
Yaani mkewe amebadilika sana, anamdharau, anampa pesa anatumia vibaya. Hata sijui nini kimempata.
Kama kweli anafanya hayo mambo anakosea. Akumbuke yule ni mumewe. Alafu ameshakuwa mtu mzima, kwa nini afanya hivyo?
Mimi kwamba Baraka anampenda sana mkewe, yaani anampenda sana.
Lakini baby, nikwambie kitu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Kuna mtu ananisumbua sana kwenye simu yangu. Yaani ananipigia kila wakati, ananitumia message kila wakati. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi tubadilishane simu. Ili mradi hata akinipigia au nakupata wewe wote, utapokea utajua majibu gani nakupa. Maana mimi sitaki atuharibie.
Ah, usijali. Kwa hiyo nitakupa simu na wewe ya kwangu. Sasa
Ah.
na wewe kwamba tutafika mbali sana. I love you.
Mama, ya top.
Urafiki na mimi umeanzia wapi? Hivi wewe wakunitapeli mimi wewe? Kabisa kunionyesha waganga wa kitapeli.
Kukutapeli tena? Nimekutapeli nini sasa? Umeniambia nikutafutie mganga, nimekutafutia. Haya, nimekutapeli vipi?
Sikiliza nikwambie, habari zako ninazo. Shida mnilie hela zangu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie.
Sasa nimekutapeli mimi au kakutapeli huyo mganga uliyempelekea pesa?
Kumbe wewe unajua kwamba yule sio mganga. Kwa nini ulinipeleka? Si mmepanga?
Mimi sijakutapeli, na kama kukutapeli, kakutapeli huyo mganga uliyempelekea hizo pesa.
Sasa kama wewe yule mganga ulinitafutia, mbona ulivyonipeleka pale sijaona mabadiliko yoyote? Hivi unajua sijaona mabadiliko yoyote?
Mimi sijakutapeli, na kama kukutapeli, amekutapeli huyo mganga, sio mimi.
Hatupo kwenye malumbano wala nini. Ninachokwambia kiustaarabu tu, nakupa siku hizi 3, pesa yangu hiyo imerudi. Kinyume cha hapo utaniona mbaya. Wewe kama unajifanya tapeli, mimi nitakuonyesha matapeli wapoje. Siku 3 pesa yangu hiyo imerudi. Sina muda wa kupoteza. Nimewaita hapa, kuna mission moja nataka mnifanyie. Na uhakika kwenye masuala ya mission ndogo ndogo hizi mko vizuri na nawaaminia. Kuna jambo nataka mkafanye pale nyumbani, jambo hatari sana. Na kuhusu picha ya huyo mhusika nitawapatia.
Hapo cha msingi nadhani uzingatie kwanza advance yetu, alafu ndo kazi itafanyika.
Kuhusu advance, hilo halina shaka. Mimi ninapotaka kazi iende vizuri, kila kitu kiko sawa. Yaani mipango yote sasa hivi ipo hivi. Yaani mipango yote sasa hivi iko hivi. Na muda sio mrefu unaenda kumiliki kasri huko. Wewe amini kwamba ninachokiongea na maanisha. Mipango yote iko hivi. Chezea nini? Lakini habari ndio. Habari njema inakuja kwako.
Mtoto kidogo kama tumekuja hapo. Mtatukoma, mnasikia? Hiyo
Hapa kesho kimya sawa.
Siri sote sawa.
Mimi mtoto wa kiume sawa kanda dada deki. Unaita mambo meusi hapa. Mimi kwanza mimi unajua unaogopa wewe nini? Nini? Mimi kwani
Simama.
Unaita masiara? Unajua sisi tuko serious, hakuna utani hapa.
Wacha
Sawa.
Usiku wako mwenyewe hautoki
Sisi tuko serious hapa, tuje kuchekesha.
Ukianza masiara mara ya pili, takutoa meno hapa.
Huyu anaitwa
Wewe mtoto wa sheria, tulia. Wewe mtoto wa kiume. Ukianza masiara utakuja kutoa meno, sawa? Unasikia? Sisi sio kuna masiara, sawa?
Hatuna masiara sisi.
Unasema wewe? Wewe nini?
Mimi mtoto wa kike mimi.
Vunja.
Hii kazi ya ulinzi ishanishinda, yaani kulinda bila bunduki. Mimi mtoto wa kiume lazima mkae. Good morning. Naona uko kwenye kede mtani aliingia kwanza. Jana umefika hapa wakapaki watu wana mapanga, wana mabunduki, watu wakubwa. Wakapaki hapo nje na nini vifaru, wengine wana mabunduki yale makubwa yale yanakuwaga nayo Lambo yale. Wanayo wao. Wakapaki hapo nje. Akaja hadi Alpaslan, si unamjua yule? Akaja na yeye hapo nje. Sisi nikajiuliza wale wamefuata nini? Umeona? Akaja mmoja na mbavu mbavu mkubwa ameenda hewani. Akaniuliza, "Wewe nani besi yako hivi?" Umeona? Lakini getini wakanikuta Lambo nimetulia namna hii, nikawachula, nikamwambia tulieni. Wamefika pale wakaniuliza bosi yako yuko wapi? Nikamwambia bosi hayupo, bosi ndo mimi. Wakaniambia wewe ndo bosi? Ndio. Je, unaita nini? Niko kando, niko kando, wakakaa. Walipokaa wametulia. Akatokea mmoja sasa, akanipiga kofi kidogo, nikapoteza poteza kama kumbukumbu. Wakaja wakaingia ndani, wakakutana na Mirasa. Nikamuuliza bosi yuko wapi? Basi ndo akatoka wakaondoka, lakini bila mimi walikuwa wanahamisha hii nyumba, yaani walikuwa wameifuata nyumba bosi. Taarifa ndo hizo.
Kwa hiyo hadithi yako inatufundisha nini?
Sio hadithi, yaani hiyo ni kweli, yaani hiyo ni exactly. Yes, hiyo ni kweli kabisa bosi. Sema umepata mlinzi, yaani kwa mlinzi, mimi ni mlinzi, nimesomea huko mbele mbele mangumi ngumi. Kwa hiyo kwenye haya masuala ya kukaa kanisa kanisa ya watu uko vizuri. Ukisikia komando, mimi ndo komando.
Sasa hilo lambo hilo, ngoja wawekee mizigo yao watakayokuja kuifuata huko.
Toba.
Wewe si lambo, lambo si fuko hilo.
Lakini basi mimi
Kama una habari nyingine mpya nipe.
bali mpya si ndio hiyo ilikuwa basi. Mimi sasa siku akija mimi si watanitoa roho yangu. Basi fanya mpango aje hata maaskari wawili wakae hapo getini. Mimi bosi, mimi kufa mimi sitaki. Mimi nakwambia tu kweli.
Nenda kaendelee na shughuli zako.
Lakini ndio hivyo, utafute hata wanajeshi wawili basi. Maana kunitoe roho mimi. Yaani kwa hili lililotokea, lazima kutakuwa na jambo tu. Yaani hiyo ni lazima. Nyumba ishavurugwa. Tena mna bahati ndani ya hii nyumba. Mimi kama mlinzi nimepambana. Nimewapiga sana chuki nikawakili pale wakatulia. Yaani hapa lazima.
Ni kweli lazima kutakuwa kuna kitu hapa,
Yaani lazima.
lazima kutakuwa kuna kitu.
Umeleta?
Unajua nini? Pengine unaweza ukawa ni mpango wa dadangu.
Hamna, kwa dada hapana. Hapa kutakuwa na kitu. Yaani lazima kuwe na kitu tu, yaani lazima. Lazima kuwe na kitu. Mimi nakwambia.
Hebu rudi getini, rudi getini afu uanze kuropoka ropoka.
Hapa natoka nini?
Getini.
Mwambie Asha. Naomba uniambie kitu kimoja. Hivi alioleta hawa majambazi hapa nyumbani ni nani?
Dada, mimi sielewi.
Uelewi? Sasa kama uelewi, ulikuwa unamthibitishia vipi Kikoti kwamba mimi nitakuwa nimeleta hawa majambazi?
Dada, mimi sijamwambia Kikoti kama wewe ndio umewaleta.
Nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Wewe ukimthibitishia Kikoti kwamba mimi ndo nimeleta majambazi, una uhakika huo? Una ushahidi kwamba mimi ndo nimewaleta? Una ushahidi huo? Eh? Una ushahidi huo? Nakuuliza. Eh? Kwa nini? Nitakuumiza.
Lakini naona unachofanya sivyo dada, naona unachofanya sivyo.
Unafanyaje? Kwa hiyo unathibitisha kabisa kwamba ndio uliowaleta hawa majambazi, si ndio? Eh? Eh? Kwa hiyo mimi kukuleta hapa imekuwa tatizo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Unaondoka kwenu. Siwezi kukaa na nyoka ya kijani kama wewe. Unaondoka kwenu. Mshenzi nini wewe?
Mazingira kama haya bosi. Haya kula upepo upepo nini haya ndio yanayotakiwa.
Ndio,
Yaani sina hata haja ya kwenda Marekani.
Ah, Bwana Kikoti, nina mpango wa kuongeza mshahara. Ndio.
Hata nyumba nailinda vizuri.
Nimependa sana kazi yako.
Yes.
Yeah, kabisa. Na bila kusahau Bwana Shemeji, na mpango wa kufungulia supermarket yako.
Yes.
Uwe na sehemu ya kuingiza kipato wewe kama wewe.
Yes.
Kweli Shem?
Yeah, nawe uwe na sehemu ya kuingiza kipato wewe kama wewe.
Yaani nitafurahi Shem.
Yeah.
Ndio hao hao waliokuwa nakutafuta bosi.